Kwa kanisa la leo ni vuguvugu sana, sio moto wala sio baridi, lakini Mungu analo neno, anaonyo juu ya hiyo, juu ya maisha kwa baridi, juu ya maisha kwa vuguvugu. Anaonya hiyo kwamba Mungu atakutapika kiwa na vuguvugu, ukiwa na vuguvugu, tumbo la Bwana au tumbo la Bwana, Bwana aliyeingia ndani yako, Bwana aliyekumeza, uko ndani ya Bwana, uko ndani ya kinywa cha Bwana, uko ndani ya tumbo la Bwana. Sasa uvuguvugu anashindwa kukuelewa kama uko ndani. Bwana ataona kichefuchefu, atakutapika uondoke, sio pamoja naye. Lakini kama ukiwa moto, Mungu atakuwa pamoja na wewe, hatakutapika, hatakutapika tena. Afadhali ungekuwa baridi, angekushikilia, aweze kukutunza, aweze kukutengeneza. Anasema chagua, chagua moja. Mtu ambaye anakuwa na maisha wastani wastani, ya kawaida kawaida, ni hatari sana, ni hatari sana, kwa sababu haeleweki. Unaweza ukaikosa mbingu, ukaikosa mbingu na Mungu akakuacha. Hiyo ni hatari, ni hatari ya kutisha. Lakini Mungu anakuambia sasa hivi kwamba chagua sasa, chagua moja moja, chagua moja, uchague moja. Ili kanisa lilikuwa tajiri sana, lilifanikiwa sana. Anasema wewe ni maskini, japo onekana tajiri, lakini ni maskini. Kuwa tajiri la kimwili, lakini kiroho lilikuwa maskini. Unapokuwa umepungukiwa habari ya Roho Mtakatifu, unapopungukiwa kiroho, Mungu anakuona maskini, japo ni tajiri, lakini kama umejaa Roho, una nguvu za Bwana, hata kama maskini, Mungu anakuona bado ni tajiri, maana una kitu kile cha muhimu na cha maana kwenye maisha yako. Heri ungechagua, chagua hicho kitu uweze kuwa nacho. Sema amen. Kanisa hilo lilikuwa linajivuna kwa sababu lilikuwa tajiri, kwa sababu lilikuwa mafanikio, kwa ni mafanikio makubwa. Kama kanisa la leo, kanisa la leo ni tajiri, limefanikiwa, limefanikiwa. Watu wana pesa, watu wana magari, makanisa wanaingiza mabilioni, makanisa mabilioni, watu wana hela, wana vitu mbalimbali, wana afya nzuri, lakini kiroho ni masikini, hawana kitu. Ndani ya kanisa ni watu wengi wengi wamejaa, lakini wanaokwenda mbinguni ni wawili watatu. Kanisa limeoza. Bwana anasema chagua moja, na anatoa onyo, tengeneza mambo yako, chagua mmoja, chagua mmoja. Nami ningekushauri mchana wa leo, chagua kuwa moto. Sema amen, sema amen.
Na unashangaa ukisha kwa hivyo maisha yako na watu nasema, lakini amechagua watu wengine hawageuki. Amegeuki, amechagua tu kuwa baridi. Wengine amechagua kuwa baridi. Nayo ni hatari sana. Mungu amekuwa maisha hayo hayabadiliki. Hatungetindua, ungetindua injili kali ni nzito. Watu shangaa, habadiliki maisha alionayo. Lazima ubadilishe maisha yako ulionayo. Huingii kanisani, huingii kanisani. Wewe kwenye hatari, uko baridi na motoni. Wengine uingia kanisani hata Jumapili huwezi kutafuta kanisa. Wewe uko kwenye hatari. Ibada zako za hivyo hivyo, uko kwenye hatari. Huo ndio ubaridi. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa tunaangalia watu ambao, tuangalie vitu ambavyo katika hali ni somo refu, lakini tutaangalia muda wangu, tutachukua vitu muhimu tena leo, watu wengine tutaenda nao, lakini tuna muda mzuri, tuna kisali moja hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wakati wa uamsho, wakati wa uamsho watu wanakuwa moto, wanachagua kumtumikia Bwana, wanatambua kumtumikia Bwana. Wakati wa kupoa
watu wanakuwa vuguvugu. Maisha yote yote, lokole, changanya changanya, mchanganyo. Watu wengine waliimba mchanganyo mchanganyo, changanya changanya tu, umo umo na changanya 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 changanya, vitu vyote unachanganya changanya, unaenda vitu mpaka inafika ambapo hata havieleweki, hata kama ni chakula hakiwezi kulika, maana kuna mchanganyo mchanganyo. Kwa hiyo inafika wakati ambapo inafika shida mpaka Mungu hakutambui. Lakini wakati wa uamsho, wakati wa uamsho watu wanachagua jambo moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Wakati wa uamsho watu huwa wamejaa Roho, Watu na dalili za kuona kama watu wako kwenye uamsho na watu wako moto, utawatambua tabia zao. Wanaanza kuwa na maisha ya kujituma kiroho, wanajua wajibu wao, wanajua kitu gani kitokee, wanatembea katika mkono wa Bwana, wanatembea katika uwepo wa Bwana, hawalazimishwi, hawasimamiwi, wanajiendesha wenyewe, wanatembea wenyewe, wanatembea katika uwezo wa Bwana, wanatembea katika nguvu za Bwana, hawafuatifuati, hawalazimizwi, wanajituma wenyewe. Wanajua leo ni ibada, wanajua ni kutoa sadaka, wanajua ni mafungu ya 10, wanajua ninaenda kwenye praise, wanajua niishi maisha matakatifu. Wanajituma, wanajiandaa mbele za Bwana, hawalazimishwi, hawasimamii. Na bosi anakuwa ni Roho Mtakatifu, ndiye anayesimamia maisha ya mtu aliye moto. Anakuwa na Roho Mtakatifu akisimamia Roho Mtakatifu. Utakuwa moto tu, hautapoa hata ukiwa peke yako, hata ukiwa kazini. Bwana una Roho Mtakatifu, hautaiba, hautachepuka, hautadanganya, hautatukana, hautakuwa mvivu wa ibada. Utajituma kwenye ibada, maana uko moto. Roho Bwana amekufunika. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ulazimishi kwenda kwenye ibada za mtaa, ulazimishi kufanya usafi, ulazimishi chochote, unajituma tu. Lakini ukipoa mpaka ukufuatilie kwenye ibada mzee. Kama mtu akufuatilia umekwisha. Unatafuta na vitu vingine. Nilizungumzia wiki iliyopita wakati kanisa linapoa, wakati Martin Luther anafufua uamsho ambao ndio ulitembea duniani kote, kama nilivyosema, ulitembea duniani kote mpaka ukatufikia huko na hapa Tanzania Waluteri. Katika Afrika, unajua katika Afrika, katika makanisa yenye nguvu mojawapo ya Pentecost, ya Kiprotestanti katika Afrika, unajua Lutheran ni kanisa kubwa sana katika ukanda huu, katika ukanda wa Afrika ndio imeeneza Kenya na wapi. Ulipofika hapo ilikuwa na nguvu. Tuna neema pekee ya Tanzania. Yaani Uluteri katika Afrika ndio umeeneza Kenya na wapi huko ulikoingia ulikuwa na nguvu. Kina Livingstone, kina nani wameingia Zambia wapi. Lakini mpaka leo Ulutheri bado ina nguvu katika taifa hili kuliko mengine. Assemblies katika Afrika huku ina nguvu, inaingia hapa Tanzania. Kuacha Waroma wenzetu wana nguvu moja kwa moja, wanaenda kule. Wanaenda kule kwa sababu makanisa yanaongoza kuwa na watu wengi. Nitalisema hapo baadaye. Ni hawa wa Roman kisha wanafuatia Lutheran. Makanisa ndio yanakuwa na watu wengi. Sasa hao walikuwa na uamsho wakati Martin Luther anaanzisha pale, anavunja vitu vya ubaguzi na vitu mbalimbali na nini, moto uliwaka na uwepo wa Bwana ulitembea. Walipoingia kwenye uvuguvugu na kupoa, vitu viliingia vya kuwasaidia. Vitu vina kanisa ikiingia kupoa vinatokea vitu vya kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana tusaidie. Unafikiri kwa nini wakaweka na kengele? Baada ya Roho Mtakatifu kuondoka, wakasema tuweke kengele ya kutuamsha na kutukumbusha kwenye ibada. Roho mwanzo ulikuwa hamna kengele, vitu viliondolewa. Lakini sasa baada ya Roho Mtakatifu kuwaacha na kuondoka, baki ikabidi waweke kengele ya kuwakumbusha, zinapigwa mbili, moja ya kunawa sijui, moja ya nini, moja ya kwenda kanisani.
Lakini Wapentekosti hatuna kengele ya kimwili, maana Roho Mtakatifu ni kama kengele, yuko ndani anapiga kengele. Saa ya ibada anapiga kengele, saa ya maombi anapiga kengele, kama kuna dhambi anapiga kengele, yuko ndani. Hata kusiwe na kengele na kengele, bado tunakwenda kanisani na unawahi ibada. Sema amen.
Kengele ya rohoni inafanya kazi. Hatuwalaumu sio na nini, lakini naona, lakini kama roho yupo hatuna haja viatu kusaidia. Na vitu vikaingia vingine vingi vikaingia, ndio vikaingia. Nilisema kwamba viliingia tolani vile, viliingia vitu vingine vingi vikaingia pale kwa ajili ya, kwa sababu ya kupoa na kuabudu miungu na sanamu, ndio vikaingia pale labda, lakini siko huko leo. Naendelea kuzungumza habari za uamsho huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati wa uamsho huo, wakati wa mwisho, wakati wa kupoa, ndio vinatokea vitu vya kimwili kimwili vinaingia pale, vinaingia ingia vitu vya kusaidia kimwili, kufuatiliwa sheria sheria na vitu vingine vya ukiona wanazamisha vitu vya sheria vimepungua, jua roho amepungua, watu wamfuati roho.
Kama wanaongozwa na Roho wa Bwana, mambo yote yanakuwa Hakuna kelele, hakuna usumbufu, hakuna shida. Maana watu wanajituma, wanajua jambo la kufanya wenyewe. Kwenye maombi wanajua maombi yenyewe, wala kwenye maombi waambii kuomba, wanakuja wenyewe kwa maombi, wanamtafuta Bwana na Bwana anaonekana na Bwana anatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya.
Kwa hiyo watu mara nyingi nao watu kujituma. Kama hakuna uamsho kwenye mkoa uvuguvugu, watu hawajitumi, hawawezi kujituma kwenye ibada na vitu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jambo la pili, kama kuna uamsho,
watu wanakuwa waombaji maombi, wanakuwa na maombi ya kujituma kumtafuta Bwana na kuliitia jina la Bwana. Wanakuwa waombaji sana, maombi yasiyokoma, maombi mpaka kitu kitokee. Wanakuwa waombaji. Hivyo kwa vile ni waombaji, watakuwa sio wa kawaida, watakuwa wanaponywa magonjwa, watakuwa wamebarikiwa, watashinda nguvu za giza, watavunja ufalme wa giza, watafanikiwa, watakuwa watakatifu. Shetani akatizi kwenye kanisa hilo, shetani akatizi kwenye maisha ya watu, na Roho Mtakatifu lazima ashuke, lazima atembee. Watafurahia wokovu, maana ni waombaji watafuta Bwana. Sema amen. Hivyo ndio ilikuwa tabia la kanisa la Matendo ya Mitume. Walikuwa moto wa kuotea mbali, walitafuta Bwana, walipiga magoti, walimtafuta Bwana. Shida ikitokea waliombeana, shida ikitokea mtu mmoja anapiga maombi mpaka kitu kinatokea. Biblia inasema wakawa wanadumu katika Matendo ya Mitume 1:14. Roho Mtakatifu akashuka, walikuwa wakidumu katika maombi, wamedumu, wajifungia, wanamuomba Bwana, wanamtafuta Bwana, wanalitia jina la Bwana, wanamtafuta Bwana, wanalitia jina la Bwana. Matendo ya Mitume 1:14, unaweza ukanisomea mahali pale, unaweza ukanisomea mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Naomba nisomee mahali pale, naomba nisomee pale kipengele cha pili, somee mahali pale, somee pale.
Urikasaparash. Walikuwa wakidumu mahali pale, walikuwa pamoja, wanadumu mahali pale, wanamtafuta Bwana,
wanalitia jina la Bwana, walikuwa kama kitu kimoja. Wakati wa uamsho watu kanisa inakuwa waombaji.
Kama hakuna uamsho, watu wavivu kuomba ni kama umemsurubisha mtu, anaingia kwenye mateso, anaona kama mateso. Nimechelewa kusoma, ninasoma pale Matendo ya Mitume 1. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja nao wana wake na Mariamu na mama yake Yesu na nduguye.
Bwana Yesu asifiwe sana. Walidumu kwenye maombi na kumtafuta Bwana, walilitia jina la Bwana, walitafuta uso wa Bwana, walimwita Bwana, Bwana alionekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanadumu kwenye maombi, wanamtafuta Bwana, wanalitia jina la Bwana. Sura ya pili, Roho Mtakatifu akashuka katikati yao, akashuka kuleta uamsho, akashuka kufanya vitu vya kiroho, akashuka kuwakarabati, akashuka kuwachonga, akashuka kuondoa dunia, akashuka kuondoa na tamaa, akashuka kuondoa na pepo. Wakajaa Roho Mtakatifu. Sema amen. Pigie Bwana makofi hata kuzubazuba, pigie Bwana makofi. Lisakarabash. Akashuka mahali, wakaanza kunena kwa lugha, wakaanza kuomba. Matendo ya Mitume 1 pale, wakaanza kuomba na kudumu mahali pale na kulitia jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mstari wa 42, mstari wa 42, mstari wa 42, wakaendelea kuomba.
sura ya pili
Nisomee mahali pale 2:42, 2:42, wakaenda mahali pale 2:42, wakaanza kuomba.
So tusomee, tunahitaji tuguse vitu vingine hapa, sipo kwenda kwa haraka tutakosa vitu vingine. Mstari ule wa 42, wa 42, 2:42.
Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali.
Ndiyo. Amen. Kwa hiyo akawa anadumu katika kuomba na kusali. Roho Mtakatifu ameshuka. Kwa hiyo sasa wakawa wanadumu. Mstari wa pili pale akawashukia Roho Mtakatifu kwa ndimi za moto na upepo. Kwanza kusoma kwa namna mbalimbali. Ndio maana ikaitwa Pentecost. Maana ya kuitwa
Roho Mtakatifu kushuka na kazi yake na maajabu na miujiza yake. Ndio maana ya kazi ya kanisa la Kipentekoste. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya.
Mstari sura ya 3 ukatokea muujiza,
Kiwete akanyanyuka. Tunaiacha kidogo hapo, tunaenda sura ya 4. Sura ya 4, watu hawa sio wa kawaida, wamepokea nguvu. Kanisa likipokea Roho Mtakatifu na kuwa sio la kawaida, na watu wanakuwa sio wa kawaida, wana uwezo kujitegemea, wana uwezo kujiwashia moto, hata kama mahali pengine umezima, wao wenyewe wanaweza kujiwashia moto.
Sura ya 4, sura ya 4 mstari wa 24, sura ya 4 mstari wa 24, nisomee pale. Sura 4 mstari wa 24 pale.
Amina.
Soma, soma, asante.
Neno la Mungu linasema, nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja, wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo.
Endelea.
Nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako, mbona mataifa wamefanya ghasia na makabila wametafakari ubatili? Niendelee.
Endelea.
Wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Yesu, juu ya Kristo wake. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta, ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani yatokee. Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumuomba Mungu mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho wa Bwana alishuka pale, wakaomba, wakamtafuta Bwana, wakaliitia jina la Bwana na kuomba kwa nguvu pale. Siku zote ukishaanza kuomba sana, lazima uamsho utatokea na Roho Mtakatifu atatokea, na Mungu anamwaga roho yake ya kulia na kuugua sana na kumtafuta Mungu na kuugua sana na kulia na kuugua sana kusikoweza kuzuilika. Hata ukikatazwa, hata ukizuilika, haitawezekana. Mungu anamimina roho ya kulia na kuugua na kumtafuta Bwana na kulitia jina la Bwana, atakuwepo akitenda kazi na hapo ndipo uamsho. Popote unapokuwa kwenye maombi na kutafuta Mungu, lazima itatokea, Roho Mtakatifu atashuka, na akishuka Roho Mtakatifu utatokea uamsho, na ukitokea uamsho pale patakuwa na moto ambao hauzimiki. Lakini kama hakuna maombi mahali popote, msitarajie kutokea uamsho. Kama watu hamwezi kuomba, hakuna uamsho. Wanafunzi wote wakaomba, wakaomba, wakamtafuta Bwana. Walipomtafuta tu Bwana, uamsho ukatokea. Zekaria 12:10 anazungumzia kwamba akamimina Roho Mtakatifu. Wakati mnanena kwa mnaomba, kama kulikuwa na uchovu, kama kulikuwa na uchakavu, kama kulikuwa na kushindwa, kama kulikuwa na uwezi tena, kama ulikuwa huna nguvu, nguvu zinaanza kuja, maana Roho Mtakatifu anakujia tena,
anakutia nguvu mpya tena, anakuisha tena nguvu. Isaya 40:29 anasema atakutia nguvu, atakuinua tena, unainuka tena, utatia nguvu, utaruka juu tena kama tai. Wale wazimiao na kuchoka, basi ataondoa uchovu. Roho Mtakatifu anaposhuka na katika maombi, kwa Roho Mtakatifu atakuwa akitembea mahali pale na kushuka na kuanza kutembea, na uamsho sasa utakuwa ukishuka na kutembea. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya maombi ulitasababisha sasa Bwana aweze kuleta uamsho, na uamsho utatokea mahali popote walipokuwa wakiomba, uamsho ulitokea. Na sasa Roho Mtakatifu mara nyingi nimesema kwamba wakati anataka kuleta uamsho kwa matakwa yake mwenyewe,
Ataleta njaa
na kiu.
Na Mungu akisha kuleta njaa na kiu, tarajia uamsho lazima utakuja. Kama imetokea njaa na kiu, tarajia uamsho unakuja kwa mtu mmoja mmoja. Ikitokea kiu na njaa, tarajia Mungu anajua kwamba hapo Mungu umefika. Kama uoni njaa na kiu, kanisa halina njaa na kiu, usitarajie chochote kama uamsho utatokea. Hakuna ambacho kinaweza kwenda kuweza kutokea. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunahitaji Roho wa Bwana aweze kutembea, Roho wa Bwana ashuke, ashuke, kisha shuka pale ataanza kuleta maombi aina mbalimbali ndani ya kanisa. Watu wanakuwa naomba, unashangaa mtu unapewa ufunuo wa kuomba, uombe siku ngapi, umtafute Mungu kwa kiasi gani, Roho Bwana anashuka. Kanisa haliwezi kufungwa, litakuwa milango iko wazi, maana watu kila mmoja ana ratiba zake, ana mapambano yake, ana vita, ataenda kumtafuta Bwana. Kanisa lenye watu wengi duniani nilisema ni kanisa la Yoido ambalo liko Korea. Kanisa hilo Full Gospel Yoido nadhani liko kule Korea Kaskazini, ndio kanisa lenye watu wengi, ni Yoido Assemblies of God, ni kanisa Assembly of God, ndio Assembly of God hiyo ya Korea Kusini ndio kanisa lenye watu wengi, na ikadiriwa kwamba ina watu bilioni 1.5. Inawezekana ikawa hivyo au ikapungua kidogo kama nimenukuu vibaya. Na ibada moja wanabadilishana ibada na ibada, unaabudu ibada moja watu kama 700, 700, ibada moja, na ibada ni nyingi pale ambazo wanakuwa naabudu. Lakini yule mtumishi wa Mungu Cho walianza kwenye hema wakiwa wachache, wako pale wachache kama watu watano, wakaanza kumtafuta Bwana na kulitia jina la Bwana, wakawa wanaomba, wakawa wanaomba, wakasema Mungu tuwezee tupate watu 50. Roho Bwana akashuka kawatembelea pale, wakawa wanaomba, sema tupate watu 100, wakaanza kutokea, wakaendelea kuendelea, kanisa likafunika na nguvu ya Mungu ikashuka na uamsho ukashuka, watu wakawa waombaji sio kawaida, maombi ya aina mbalimbali, maombi ya mikesha, maombi ya sio ya mkesha, maombi ya kula.
Na pale umeweka mlima wa maombi ambao umeweka mlima wa maombi. Kuna vyumba mbalimbali vya kufanya maombi pale. Kama una maombi, unahitaji kuomba wa siku moja, umekula, kuna sehemu yenu huko. Kama unakula unaomba masaa 12, kuna vyumba vyako pale. Kama unaomba siku 3 kavu, kuna sehemu yao pale. Kama unaomba siku 7, kuna sehemu zao kavu. Kama unaomba siku 21, pengine kama nani unakunywa nani tu juisi, unaweka vyumba pale. Na siku 40 unaweka pale. Zaidi ya 40 wengine unaweka pale, vinakuwepo mahali pale. Kwa hiyo inatokea pale. Sasa kanisa halifungwi, wanabaki kuwa waombaji.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Ukiona kanisa halina ufunuo watu wa maombi, hamtafuti Mungu, jua kanisa liko vuguvugu. Ukiona watu wanashindwa kuzuia kwenye maombi, hawana muda wa kuomba, kanisa mpaka linafungwa mlango. Tunaenda kanisa moja, nashangaa kujua kwamba poa. Tunaenda kanisa moja, nisilitaje kwa sababu tuko hewani. Nikuta kanisa limeota uyoga madhabahuni. Uyoga umeota pale madhabahuni. Na kuchanganya mvua mbaya, ule kuna uyoga mdogo mdogo vile. Umeshaota uyoga pale na mahindi mengine yameota. Maana yake watu hawajaingia kanisani mpaka uyoga umeota.
Umechukua muda gani haujaingia ndani ya kanisa? Huo ndio uvuguvugu. Lakini kanisa la Bwana huwezi kuota uyoga kwenye madhabahu. Watakuwa moto kila siku, wamekanyaga kila siku, wamekanyaga. Kama uyoga umeota pale
na mapepo yameingia pale. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kuna maombi Mungu unaongozwa na Roho wa Mungu, na maombi unaongoza ongoza Mungu, pigana na shida yako ulionayo, peleka meza Mungu, nenda meza Mungu, litie jina la Bwana, muombe Mungu, muite Mungu, mlilie Mungu, ingilia Bwana. Watu na shida na matatizo, shangaa mtu amekaa tu hana maombi. Hivi nafikiri vitu vinaondokaga tu hivi. Hivi nafikiri kanisa litaongezeka kama hakuna waombaji? Nafikiri kanisa litaongezeka hivi. Nilikuwa naomba, namtafuta Mungu, Mungu kanionyesha kwenye maono, sijui ya kwangu tu mwenyewe. Nikutana na watu, nasema Bwana, hawa watu kuwasha moto ni shughuli. Sio kwa nini? Ni shughuli. Nakuta binti mmoja anasema nashindwa kuwasha moto, sijui ni maombi au sielewi. Sasa nataka kuwasha moto nashindwa, nimechukua mafuta, naogopa kuchukua mafuta ya mchungaji. Nikasema leta hayo mafuta niwashe.
Kwenda kutaka kuwasha pale, bwana. Zile nyasi, zile miti miti iko pale imetota mimaji maji. Nikamwaga mafuta yale, piga kibiriti, yanazima shishi. Piga kuni zile zinazima moto shishi. Huku kwenye chupa huko mafuta hayaishi. Na mwaga yale yako kidogo. Na mwaga lakini hayaishi. Nikasema dawa yako ni kulipua petroli, nikachukua ikaja petroli, nikapiga petroli. Hakuna. Sasa inakuwaje Mungu? Kaniambia ni magumu sana. Sasa labda upate mchanganyiko, yaani waje watu wengine wakusaidia. Yaani tusipopambana, tusipotafuta Mungu kabaki hivi hivi, tabaki mzima zima na mzima zima. Naambiwa kwenda kuzima zima. Na ni hatari. Kwa hiyo nikamtafuta Bwana, lakini mafuta hayakuishi kwenye chombo, yalikuwepo tu mafuta yanaendelea, yanaendelea. Na mwaga mafuta yanaendelea kumwaga. Haya, yanawaka juu juu tu pale, ile haiwaki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sije ukawa kama kuni mbichi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Uwe kama kuni kavu. Kazi ya kuni mbichi ni kuzima moto.
Kazi ya kuni mbichi ni kuzima moto. Kuna watu au sababu ya kuwasha moto ni kuzima. Ni kuzima tu, kilichowaka kilichoenyewe kinazimwa. Kinazimwa, pengine yeye mwenyewe hawaki, lakini vibaya zaidi anaweza kazima na wengine.
Bwana kusaidia uwe sababu ya kuwasha moto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hata ameni zenyewe sio za kuwasha moto.
Bwana asifiwe.
Wengine yani ni kuzima moto. Akiona mtu mwana maombi anazimwa, akiona mtu mtoaji anazimwa, akiona mtu nani anazimwa. Analetea tu neno la kukatisha tamaa. Unashangaa mtu amebidia anazimwa. Hatu chochea chochea, akiomba sana anazimwa. Kwa hiyo baadaye anazimwa, pengine na tabia za watu, pengine na vitu vingine, inakuwa inazimwa, inazimwa. Na hilo ni inaweza kazima, mtu anakatumiwa kabisa, mtu kuja kukuzima, kukuua, kukatisha tamaa. Moto umewaka lakini anakuzima. Unafanya vizuri, unafanya kazi ya Mungu, lakini anakuja kupiga neno la kuzima hiyo huduma isiendelee. Wengine unazimwa namna hiyo. Lakini kama utafuta Bwana, hutakubali kusikiliza maneno ya mtu. Wewe Mungu amekuita ufanye kazi, utumike, tumika kama Mungu anavyokujalia.
Endelea kuwasha moto, endelea kuchochea. Tukija wote mahali hapa tuko wakavu kama kuni kavu. Moto ukiwaka hapa hatuhitaji hata kuweka mafuta, tunapiga tu kiberiti na nyasi zenyewe zinalipuka. Hapo ndio Roho Mtakatifu akishuka atakuwa akishuka, watu wako tayari, wanabidi kutafuta Bwana. Tutakuwa na uamsho wote, na tukiwa na uamsho wote tutakuwa na mafanikio makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Na hapo ndio kupata maombi ya kuongozwa na Roho wa Bwana. Yesu aliongozwa na Bwana akaingia kwenye maombi. Danieli akapata ufunuo, akaambia, akajua uhitaji uliopo kwa sababu ya ufunuo, akaingia kwenye maombi, akaliitia jina la Bwana, akaomba siku 21. Musa Mungu akasema naye, akasema nina kesi na wewe, nataka tuonane milimani. Kuna mambo mengine yanahitaji
maombi ya muda mrefu tu, ndipo utokee uamsho, ndipo utokee ushindi. Unahitaji uongozi wa Roho wa Bwana. Usiige maombi ya watu wengine wanavyoenda. Wewe kesi yako ni nzito kwenye nyumba yako, kwenye familia yako, kwenye maisha yako, kwenye uchumi wako, tofauti na mwenzako unayemuiga. Nenda kwa uongozi wa Roho Mtakatifu ambaye atakupa mzigo kwa kiwango cha tatizo ulicho nacho, ili kwamba tatizo lazima ling'oke. Tabia ya watu wa Matendo ya Mitume walikuwa na maombi ya kuomba mpaka tatizo.
Mpaka hapo Yesu, mpaka Yesu atapokuwa anatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Muda wangu niachie mimi, nitakutoa shuhuda hapo, muda utoshi. Na kitu nitakuweka hapo. Lakini tuingie hatua la pili. Wakati wa uamsho nizungumza kwamba Roho Mtakatifu huvunja tabaka na makabila na vitu mbalimbali. Huvivunja tabaka, anazivunja kwenda kimwili, anavunja vitu vya kimwili. Na penye ujazo wa Roho Mtakatifu, Roho Bwana atatembea, Roho Bwana atashuka. Matendo ya Mitume 5, Matendo ya Mitume 6:5, Matendo ya Mitume 10 na 28 tulisoma pale. Petro alikuwa analeta ukabila na vitu mbalimbali vilikuwepo mahali pale ambavyo alikuwa anaweza kuvifanya kwa ajili, lakini Mungu akatokea pale akaenda kwenda kuvivunja. Matendo ya Mitume 5:6 pale tunaona walikuwa wanawagawia chakula wale Wayahudi wa Kiyunani walikuwa wanasahaulika, bali Wayahudi wale wenyewe wa Kiebrania wanakumbukwa. Yakaja manunguniko na kulia na kutafuta, Mungu akawa ameingilia kati. Roho Mtakatifu akaleta ufunuo. Popote kama Roho Bwana alipo, kama kuna tatizo, Roho Mtakatifu ataleta jibu na ufumbuzi. Lakini pia Roho Mtakatifu atashuka kuvunja vizuizi. Nilizungumza juzi kwamba Matendo ya Mitume 10:28 pale 34, Mungu ana upendeleo. Tulizungumzia kwamba Petro alikuwa analeta ubaguzi wa Kiyahudi na mataifa, kwa analeta vitu kama hivyo. Alipokuwa analeta vitu kama hivyo, ikawa Mungu akaingilia kati, akavunja na akaingilia kati. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ndio hivyo nilizungumzia juzi, nilizungumzia kwamba watu mnaweza kushangaa mko kabila moja, mnaongea Kibula, mnamteta mwenzenu, au wengine watajiri, wengine wasomi, mnajibagua, mnaangalia hivi. Tena si kwa mambo inatokea mara moja, yani sio kwamba unafululiza, unaongea tu, unaongea tu, unaongea tu, unaongea tu, yani hamna kikomo. Sasa mnamteta, mnaleta ubaguzi na shida. Pengine mwingine hajasoma, nyinyi mnaongea Kiingereza, wengine matajiri mnaongelea, mnajitenga, mnaongea mna nini. Roho Mtakatifu hawezi kwenda hivyo, kunakuwa na shida. Sasa Roho Mtakatifu anaposhuka mahali hapo kuna shuka. Nizungumzia mtu mmoja alikuwa anamsema mtu wa watu, kumbe kabila moja na kabila moja anaenda huko, kumbe ndio huko huko, anamsema jinsi alivyo mbaya na sura na nini, lakini baadaye kaingia kwenye akagulikana kwamba akatambua kwamba wanamsema na wanakokwenda ndio kwake, wakaingia kwenye shida kwa sababu ya vitu. Petro na yeye hivyo hivyo
Hivyo aliingia katika hatua hizo, na Mungu akawa ameingilia kati kwenda kuvunja hiyo hali. Mungu akasema usiite nasi watu, usiwaite najisi watu waliokoka wenzio, wenzako, wapendwa wenzako, unawaita najisi kwa sababu wewe ni Myahudi. Anasema hiyo vitu inuka ule. Anasema sijawahi kula najisi. Anasema hakuna, siwahi sita najisi vitu vilivyotakasa. Maana yake alikuwa anaongea kwamba watu ambao
wameweza kuokoka usiwaite najisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naongea kama kitu rahisi, kama watu inawezekana, lakini niko na ugumu mpaka Roho Bwana ashuke ili Bwana kuishi sawa. Yaani usipendelee mtoto wako, usipendelee nani, ukaweze kuishi sawa. Pana ugumu, pana mapambano. Na vita ni mapambano. Sio kazi tu rahisi. Kuna vitu ambavyo kuna umwili unatokea pale, lakini anaweza kuvunja umwili na ubinafsi na kuona sawa ni nguvu ya Roho Mtakatifu ndio ambayo inaweza ukampenda jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe.
Hapo ameni zinakuwa chache. Ameni zinakuwa chache. Kuna mtu mmoja, Wafalme wa Pili sura ya 6:26, kulikuwa na njaa kubwa. Wakati kuna njaa kubwa, wakasema naomba njaa kubwa, wakaingia pale. Sio wanapendana, yuko tayari kufa kwa ajili ya mwenzake na nini. Akasema sasa naomba tule mtoto wako. Akasema njoo tule, tunaomba tule mtoto wako, tutakufa njaa. Akakubaliana. Wakaingia ukacharanga katoto na kukarosti. Baada ya siku mbili, siku kalikuwa kadogo. Baada ya siku mbili
Njaa ikauma tena. Akasema basi tule wao kwako. Si wewe tule mtoto. Unaanzaje? Unaanza tu, sisi kwani tulianzaje? Sasa wewe hakuna kitu hicho. Akamficha. Kesi ikaenda kwa mfalme. Ukisoma pale utakuta pale. Akaenda kwa mfalme. Sema naomba unisaidie. Sema kama Mungu hajakusaidia mimi na msaada gani? Tuna njaa wote. Sema shida yako. Tulitongoza mtoto wangu, tukala, yeye akaacha, yeye amekataa. Hey! Kama balaa. Kesi kama hiyo. Nini kinatokea hapo? Ubinafsi ule unaupo ndani. Ubinafsi wa kujipendelea yeye. Angejitoa yeye. Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo vinaweza vikavunjwa ukajitoa hivyo, kujitoa ufe kama Yesu anajitoa yeye. Ukiingia Yesu sawa, unaweza ukajitoa kwa ajili ya mwenzako. Mungu apishe mbali jaribu kama hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukajitoa kwa ajili ya mwenzako uangamie wewe. Sasa kwa kula kuzuri. Yaani ache. Kulikuwa na wapendwa wanamwombea mwenzao, alikuwa na tatizo. Wanaomba, naomba, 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 naomba. Wanaomba, wamefunga na kuomba, Mungu tenda muujiza, Mungu fanya muujiza. Umefunga na kuomba na kuombea. Baada ya hapo ikatokea kwamba figo imeharibika na anatakiwa achangiwe figo. Wakawa wako pale sasa. Jamani, yani hapa sisi sio kuomba jamani, ni kutoa figo. Sasa watu wana upendo, wako pamoja. Bwana asifiwe. Akasema Bwana asifiwe, semeni amina. Ngapi wako tayari kutoa figo? Kwa ajili ya mpendo, sio mpendo jamani. Upendo wa maneno sio upendo wa maneno huo. Upendo wa kweli kujitoa. Nani yuko tayari kutoa figo kwa ajili ya mwenzake? Wakati kipindi cha nyuma nyuma kulikuwa na cha sasa hivi wanatoa tu, ni rahisi sana. Zamani nilikuwa naona si nitapungukiwa, lakini sasa hivi figo si zinatolewa tu jamani. Sio nabadilisha tu. Madamu DNA sio mtu wa karibu na nini, sio wengine wananunua. Kwa hiyo akasema tuko tayari, tuko tayari. Lakini tayari ya midomo. Hapo unasema tunapendana, amina. Ni kweli unasema amina kweli? Kwa hiyo unaweza kumpenda mtu kama unavyojipenda. Uko tayari. Kwa hiyo nasema basi nyosha mkono, funika macho, inama wote ambao yuko tayari, nyosha mkono juu. Hakuna hata mmoja aliyeweza kunyosha. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa amenyosha pale. Amesimama hivi hivi kiongozi kama nilivyosimama hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mbona mnyoshi? Inua macho, akainua macho. Mbona mnyoshi? Nifikiri kuna wenzangu, tufikiri kuna wengine amenyosha, ingawa tukunyosha. Hata mkinyosha wengi tutachagua mmoja. Inamisha vichwa tena. Wakainamisha vichwa tena. Nani yuko tayari? Hakuna. Nasema tuko tayari, tuko tayari. Sasa kumpata mtu sasa, nani aanze? Nasema aha, sasa chukua pulizo, tutalipuliza juu, tuweke duara hapa. Mungu atakayemchagua, pulizo atakayemwendea huyo ndio Mungu amemchagua. Uweze kutoa ile pulizo. Likajaza puto, likaweka juu, likapuliza, likaanza kutembea. Wa! Jamaa atakutokea mtu akasema, ushinde kwa rudi. Na maombi Mungu anajibu bwana, linarudi. Wa! Kiongozi amejisahau kukemea mwenzake, kwa sababu Mungu saidia. Mungu ndio usije huku. Usije huku kupambana. Likasikia bwana, likaenda kwa kiongozi wenyewe. Hiyo likaanza kurudi. Jamani, tuko jamani, tumefanyaje? Ndio linakuja linaenda kwake. Jamani, tumesemaje hivi, tunaamuaje? Linakuja likatua kwake. Wewe ilikuwa shughuli.
Haleluya, haleluya. Nisimalizie, ngoja niache hapo hapo. Haleluya. Lakini huwa na maanisha unaposema, sisi katokea pulizo tukaweka hapa, nikija kwako unashangaa tena unakimbia. Taka kuwa tayari. Wewe ndio kuonyesha kwamba tunapokuwa tumeokoka, dada, ndugu, basi tunatakiwa kuwa na umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wakati wa mwisho vitu vinatokea, vitu vinakuwa vinatokea hivyo, vinavunja vitu ambavyo havitakiwi, vina pruni, unabakia Mungu na anatajwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni wakati wa mwisho. Sasa hivyo vitu unaweza kukimbia, atasema wakati wa kupoa watu watasema kwa maneno, lakini wakati wenyewe watasema vitu kwa kumaanisha kutoka moyoni. Mtu aliyokoka na kwenye wa mwisho watu wanakuwa na vitu vilivyo wazi moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jambo la tatu, wakati wa mwisho kunakuwa na miujiza, inakuwa wepesi kutokea miujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Miujiza inatokea kiwepesi, inakuwa sio migumu, kwa sababu watu wanaomba, watu wanamtafuta Mungu, watu wanalitia jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Matendo ya Mitume 5:15. Matendo ya Mitume 5:15. Nisomee mahali pale. Nisomee mahali pale. Nisomee uliyopata.
Nitasoma. Hata ikawa katika njia kuu kutoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija, ingawa kivuli chake kimwagikie mmojawapo wao.
Amen.
Nayo makutano ya watu wa mji iliyoko kando kando ya Yerusalemu wakakutanika, wakileta wagonjwa nao waliouziwa na mapepo na pepo wachafu, nao wote wakaponywa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wa mwisho Bwana atakuwa akitembea, Bwana atakuwa akifanya vitu ambavyo shida za watu, matatizo ya watu yote yanashughulikiwa. Hakuna kesi ambayo itatajwa duniani, hakuna tatizo litakalotajwa duniani ambalo halitashughulikiwa, ikiwa shida yoyote. Sasa wakati wa uamsho ule Mungu anatenda, Mungu anafanya, miujiza itakuwa inaonekana, nguvu za Mungu zitakuwa zinaonekana, uwepo wa Bwana unaonekana, watu wanakuwa na imani, watu wanakuwa na imani wote, mchungaji anakuwa na imani, wanaamini matokeo ya Bwana. Hakuna tatizo, hata ikitokea kansa au Ebola yoyote, wanaamini Bwana anaponya na Bwana ataponya. Ikafika wakati watu ambapo walikuwa wanachukua sasa, wanachukua watu kivuli cha Petro, leso za Paulo zilikuwa zinaponywa, watu wanaponywa kutokwa na damu, mapepo aina mbalimbali yanatoka, maana wanamtafuta Bwana, kulitia jina Bwana. Mtu amekaa kwenye magoti masaa ya kutosha, mtu amemtafuta uso wa Bwana muda wa kutosha, lazima Mungu atakuwa akitenda kazi. Uwepo wa Bwana utakuwa ukitokea, Mungu atakuwa anatenda. Wakafika mahali ambapo anaangalia kivuli kile cha Petro, atapitia wapi, atatokea wapi, wakipita pale. Kwa hiyo alipokuwa akipita sasa, pepo zilikuwa zinatoka, wafu wanafufuliwa, kansa zinaondoka, shida zinaondoka, laana zinaondoka, giza linaondoka, maana katika uwepo wa Bwana. Kwa hiyo vitu vilikuwa rahisi, vinatokea, vinatokea, vinafanyika, na Mungu alikuwa akitenda hiyo, kwa sababu kwa alikuwa anafanya kwa uwepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa miujiza kuna shida zingine, kama kuna kupoa, kuna shida tutakaa nazo miaka mingi, matatizo tutakaa miaka mingi, tutakuwa na shida nyingi, tutakuwa na tabu nyingi na haziondoki. Kunakuwa na tabu, kunakuwa na shida, kunakuwa na matatizo, nakaa na mapepo, nakaa na shida, nazo zinatoka kwa shida, kwa sababu upako wa uwepo wa Bwana, uamsho hamna. Lakini wakati wa uamsho hakuna shida itakayobaki, shida zote zinaondoka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi hicho cha nyuma watu walikuwa wanamtafuta Mungu, wanamtafuta Mungu, wanalitia jina la Bwana. Akina dada akiambiwa anachumbiwa, yani haoni kama kipaumbele. Anamuuliza mara mbili, umemwomba Mungu kweli wewe?
Anatembea katika uwepo, hamna yani shida hiyo ni kitu kidogo hicho, kuolewa ni vitu vidogo.
Wana shauku kuiona mbingu, shauku kuona miujiza, shauku watu wanaokolewa, na shauku wanyakuliwe, shauku waende mbinguni. Walitafuta jina la Bwana wala wakati tamaa, na Bwana ndipo akawa anazidisha na watafuta hao wanamtafuta Bwana na shida zao zote na mahitaji yao. Mungu akawa anashughulika, sijui kuolewa, kuvaa, akawa anashughulika hivyo, haikuwa shida. Shida yao watu wameokoka, shida yao miujiza imetokea, shida yao Bwana anakuja, shida yao Mungu anatenda miujiza, anatenda. Shangaa tu binti tu wa kawaida anafanya maajabu na miujiza. Wakati wa uamsho Mungu anamtokea, anashuhudia watu anatenda.
Dada mmoja alikuwa ombaji sana mpaka wanaume wanamuogopa. Jitu lenye maombi, namtafuta uso wa Mungu, akisema neno linatokea, sio mzaha mzaha, mpaka wanaume walikuwa wanamuogopa. Kijana mmoja akaenda kwa kijana mmoja akasema, Mungu ameniambia wewe utanioa. Kijana sema, samahani, ngoja nikamwombe Mungu. Anaogopa. Maka dada mwenyewe anaona mambo yake, anamuogopa, anatisha, wanamheshimu. Jinsi anavyotafuta Mungu. Anaingia anamtafuta Mungu, ni mtu wa viwango vya juu. Sasa tunazungumzia kwamba shida, yani hizo vilikuwa ni vitu shida, ni vitu vidogo sana hivi vya kulialia. Leo kanisa likifua linalia ni vishida vidogo vidogo ambavyo Mungu anaweza kufanya, anatenda vitu hivyo, sio shida, vinavunjwa siku moja tu. Vinaharibiwa. Siku hizo ushangaa mtu amechoka, amekata tamaa, amechoka kwa sababu sijaolewa. We, sio kanisa lile bwana. Tukushangaa wewe mtu wa ajabu, unaokolewa ule ubabaishaji kwa sababu ya kuolewa tu. Habari za magonjwa hiyo wasemi, mtu mgonjwa anaamini kiwete tu, ananyanyuka, anatembea, anaamini kuombea watu. Sasa kwenye vuguvugu vitu hivyo vimekuwa adimu sana. Kanisa la leo kuona mtu anafufukuliwa leo kipofu tu ni shida. Tumepoa. Tumepoa hivyo vitu. Maisha haya ni ya kupoa. Tunahitaji twende viwango vingine. Ndio maana kanisa lilikuwa lilikwenda kwa kasi. Hakuna kanisa kukua kama vitu hivyo havipo. Yesu hakuweza kukusanya watu wengi bila vitu hivyo. Lazima tuanze kumtafuta Mungu, miujiza ianze kutokea. Na miujiza ikitokea lazima watu wataokolewa. Watu wakaanza kufufuliwa na kutokea mashida mbalimbali na ufumbuzi shida mbalimbali. Watu wanaanza kanisa itaongezeka. Leo mtu ana shida kwa sababu tu ya kuoa, anaweza kumwacha Mungu, anaacha na ibada kwa sababu ya kuolewa, amechanganyikiwa. Hivyo vitu vya kuchanganya, mpendo, wewe uko rohoni kweli au mwilini? Uko moto huo vuguvugu? Nasema tu wewe mchungaji unasema tu. Nakwambia ukiwa katika uwepo wa Bwana, katika nguvu za Mungu, hiyo ni vitu vidogo sana vya kukusumbua na kukatisha tamaa. Basi sio vya kukatisha tamaa hivyo. Vitu hivyo ambavyo Bwana, kama unamtafuta Bwana kwenye uamsho,
hivyo vitu vinakuja vyenyewe. Hiyo milango inafunguka yenyewe.
Milango inatokea na Mungu anatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huyo kusoma Matendo ya Mitume 9 pale, akaenda akamkuta, akaenda Lida kule akamkuta mtu mmoja Dorkasi amekufa, akaingia mahali pale, akaingia pale, akapiga maombi kwenye chumba, akamwambia tokeni.
Kapiga maombi, kapiga maombi, kapiga maombi, akamwelekea Dorkasi, akamwambia nyenyuka, nyenyuka na uinuke na utembee. Akanyenyuka, akapiga chafya, watu wakamtukuza Bwana, watu wakaokoka, kanisa likaongezeka. Sema amen. Tunataka vitu kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya.
Muda nakimbia, malizie machache hapa, malizie mawili hapa. Wakati wa uamsho kuhusiana na baraka, wakati wa mwisho na baraka, wakati wa mwisho na baraka, tusome Isaya 45 mstari wa 3, Isaya 48 17. Nisomee mara moja pale. Nisomee. Msomaji leo changamoto. Isaya, nasoma Isaya.
Isaya 45:3.
Amen.
Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli.
Natosha, mstari mmoja tu. 48:17.
48:17. Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli, asema hivi: mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata.
Warumi 8:14 anasema naongozwa na Roho wa Bwana, hao ndio wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wakati wa mwisho, habari za pesa, habari za vitu, hivyo vinakuwa vitu ni lazima watu watabarikiwa kwa sababu wanatembea rohoni. Pesa haitakuwa shida, haitakuwa tabu, kazi haitakuwa shida, haitakuwa tabu. Mtu anayeongozwa na Roho wa Bwana, mtu ambaye kwenye uamsho, milango ya kufanikiwa na wazo la kuleta kitu kitakachomfanikisha. Roho Mtakatifu analeta wazo litakalomuinua, litakalomfanyisha abarikiwe. Katika Kumbukumbu la Torati, katika Isaya anasema kwamba atakufundisha jinsi ya kupata faida, atakuonyesha zile hazina ambazo zimefichwa. Sasa unajua watu wanatafuta mahitaji mbalimbali, wanatafuta pesa, lakini pesa imefichwa. Ukienda kwa kichwa kichwa ni ngumu kupata pesa na kutajirika na kufanikiwa, lakini ukivaa Roho Mtakatifu na uongozi wa Roho Mtakatifu na kutembea kwa Bwana, yeye hawezi kukosea. Atakuonyesha pale hazina imefichwa, pale matope yamefichwa, atakupa wazo, fanya kitu ambacho kitaleta mafanikio. Atafanya kitu, atakufundisha jinsi kupata faida, atakuongoza. Na ukiongozwa na Roho wa Bwana hautaingia hasara, hautakosea. Wakati wa Isaya, wakati Isaka alipokuwa pale kule Gileadi, pale alipokuwa Gileadi, alipokuwa mahali pale, ikaingia njaa. Bwana akasema usiondoke wewe, baki hapa hapa, hata kama pana njaa, wewe baki hapa hapa, takubariki hapa hapa, takufundisha njia za kuweza kufanikisha. Wengine wakaenda Misri, yeye akabaki mahali pale, akapata faida pale pale penye shida, penye ukame. Kama umejaa Roho, pale pale ambapo hawapataki faida, wewe utapata faida. Pale ambapo ni jangwani, hayatokagi maji, yatakwenda kutoka maji, maana Bwana anakuongoza. Kama unaongozwa na Bwana juu ya kazi na biashara na uchumi wa kizazi hiki, utafanya kazi yoyote, utafanya kazi ambayo umeongozwa na Bwana na italeta matokeo. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Utafanya kazi na italeta matokeo, kwa sababu Roho Mtakatifu anapokuongoza anajua
Hiyo kazi, hiyo vitu ambavyo naenda kufanya mbele, kuna hasara, kitafanikiwa. Mwisho wa jambo hilo unaliendea halitakuwa na mafanikio, halitakuwa na mafanikio yoyote, kwa sababu unaongozwa kwa nini? Unaongozwa kwa Roho.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa sababu unaongozwa na Roho, kwa hiyo lazima ufanikiwe. Sasa yeye atajua mradi unaoanza huo hauna mafanikio, hautakupa chochote, atakwambia achana nao. Atakwambia kakazi kokote atakakuongoza, pengine kaajabu ajabu, lakini kwa kazi yako kana muujiza, kamebeba baraka. Sema amen. Sema amen.
Ukiongozwa na Roho wa Bwana, nilikuwa naongea siku ya katikati kwamba kwenye baraka na mafanikio, ukianza kuenenda kimwili huwezi kufanikiwa. Sasa watu wameenda kimwili wanaangalia kwenye manono, kwenye kuna nini, vitu ambavyo vikukuu ndio wanaviendea vile, matokeo yake hakuna kufanikiwa. Nitolea mfano mpendwa mmoja, wakati wa kuoa mabinti na vijana kuoa, anamwangalia kijana ambaye anasema anakuja kuchumbia, unamwangalia ni mtu ambaye amechoka, hata kiatu chenyewe. Mwingine anakuja kuchumbiwa hata mswaki apigaji, na anakuja kuchumbia, hata eleweki. Ukienda meza Bwana na ukienda akija kuchumbia, nakwambia Bwana amesema nami, hata uombe. Unasema ngoja nikaombe, kesho narudi Bwana amekataa. Kumbe ni Bwana kweli, shida tu hajapiga mswaki. Ndio jaribu lako. Ndio inakuwa shida. Kumbe naye mwache huyo bonge la libaba lenye baraka na mafanikio.
Kuna mpendwa mmoja nilikuwa natolea mfano pale Mbeya, alikuwepo yupo tu, lakini anampenda Mungu. Kaenda kumchumbia dada mmoja. Hebu mchumbia yule dada. Tena dada mwenyewe huyo ana katoto, na katoto ni kana shida. Akaenda akamchumbia, na alipomchumbia dada akakubali, akamwendea, akamkubali. Na yule kijana alikuwa ana kazi, ukimwangalia ni mtu wa kawaida, anasukuma mkokoteni wa mkaa, yeye mwenyewe tena mweusi na ameendelea kuwa mweusi. Lakini ndo Mungu akamuonyesha, akaenda yule dada akamkubali. Alipomkubali, kumbe yule baba ana baraka, bonge ya baba lenye baraka. Wakaingia kwenye mlango, Mungu akafungua milango, akafanikisha. Sasa hivi wamefanikiwa. Nikaenda Mbeya nikakuta bonge la hela, akanikatia hela na ya soda, akanikatia hela 50 yangu, nikasema ya soda hii, mimi nilikuwa nadhaliwa. Nikasema ni wewe fulani, akasema ndio mimi. Mungu anatenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo tunapoongozwa na Roho wa Bwana, Bwana usiangalie mazingira ni kitu gani. Mungu hafanyi kwa sababu ya uzuri wa mazingira, hafanyi kwa sababu unavyopendezwa, anafanya kwa sababu ameona mbele kuna kitu ambacho kina baraka mbele yako, kuna muujiza mbele yako. Hicho hicho unachokidharau, hicho hicho katika pungufu hiyo kimebeba muujiza, kimebeba baraka. Zipo baraka kubwa. Utapoongozwa na Bwana utafanikiwa. Sema amen. Sema amen.
Malizie la mwisho. Wakati wa mwisho na majaribu. Wakati wa mwisho ukiwa kwenye majaribu, wakati wa mwisho ukiwa kwenye majaribu, huwa mtu anapokuwa kwenye majaribu akiwa amepoa, anaingia kwenye majaribu, jaribu linamaliza. Lakini mtu akiwa kwenye uamsho na jaribu limekuja, ndipo anaongeza bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ndipo anaongeza bidii na kumtafuta Mungu. Matendo ya Mitume 4:17. Wakati wanaomba waliwaambiwa wanyamaze, wasilitaje hilo jina. Baada ya kuambiwa wasilitaje hilo jina, ndipo wale
wakaongeza bidii na kumtaja Bwana na kumwomba Bwana na kulitia jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Danieli anamwambia aache kuomba, aache kuomba, ndipo akaongeza maombi na kumtafuta Bwana na kulitia jina la Bwana na Mungu na kulitia jina Bwana na kumtafuta Bwana, akaongeza viwango. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiwa kwenye uamsho, wakati wa jaribu, jaribu litakuchonga, jaribu litakuinua, jaribu litakupeleka zaidi, jaribu litakutia nguvu, wewe utaongeza bidii. Sasa watu ambao kwenye uamsho, badala ya kupoa ataongezeka, badala ya kushindwa ataendelea kwenye ushindi. Tunaona hawa mitume waliendelea kuomba, wakaongeza viwango vya kuomba na kumtafuta Bwana na kulitia jina la Bwana. Tunamwona Danieli alipokataza siombe, ndipo akaongeza kuomba. Lakini kama kwenye kupoa,
ukiambiwa usiende kanisani, ndio mwisho kweli hautaenda. Ukiambiwa uabudu hiyo sanamu kama kina Daniel, kina Meshaki, utakuwa tayari kwenda kutenda uchafu ule, kwa sababu ya kuogopa kisha kupoa utaingia tu kwenda kuingia mbio. Lakini hawa hawakuwa tayari kuweza kuingia katika mazingira kama hayo, wakawa tayari kupambana na hilo jaribu na wakatokea kwenda kushinda. Kisha kuingia kwenye uamsho unakuwa tayari. Na hivi naongea vitu ni vigumu, ndio naongea unaweza kutoka hapo kama nifurahishi. Mtu anashangaa anakutana huyu mtu anamtaja Bwana, anataja Bwana. Unashangaa kwenye jaribu hapo unashangaa anasema niliachwa kwa sababu tu mimi walinikwaza, mimi walinisema vibaya pale, mimi ndio maana nimekuja nimeacha kanisani, ndio maana sijaja kanisani, wiki nzima sijaja kanisani, mimi tu waliniuzi. Dalili za kupoa kabisa hizo. Walinikwaza kwenye kwaya, wengine wamekwazana huko huko, wengine wamefanya nini? Basi unashangaa kwamba anasema mimi ndio maana sifanyi hivi. Mtu shangaa, mtu unamwamini kabisa, anasema mambo makuu, lakini kushangaa vitu anakuja kusema vitu vya ajabu kabisa vya kuweza kwamba hata havifanani na yeye anavyoongea. Ndio kanisa la leo kuwa vuguvugu, watu wanaofanya vitu anavyofanya vitu havifanani na mtu alivyo na anavyoongea. Watu wanaongea tu katika kinywa, lakini ukiingia katika utendaji utakuta mtu hawako katika utendaji kweli. Lakini ukiwa katika uamsho utakuwa unatenda kikweli kweli kwenye matendo zaidi kuliko hata ulivyosema. Yaani uwe mtendaji zaidi ya ulivyosema. Zaidi ulivyosema. Wakina Daniel ndivyo walivyokuwa, wakina Meshaki ndivyo walivyokuwa, zaidi unavyosema. Uweze kutenda zaidi ulivyosema, sio kupunguza zaidi ya hapo. Fadhali uwe zaidi ya hapo. Sasa mtu akiwa kwenye majaribu anaongeza bidii, anaongeza bidii za ibada, anaongeza kumwomba Bwana, anaongeza kupambana,
anaongeza kulitia jina la Bwana. Hawezi kukatishwa tamaa na chochote, hawezi kuweza kushindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na matokeo yanakuwa nini? Mungu ndipo anaingilia kati. Mungu anaanza kushuka pale ambapo umeona msimamo wako, umesimama imara, sema wache kuomba, kaendelea kuomba, nguvu za uharibifu zinatokea. Bwana anaweza kutokea kama Danieli, wanamkamata, sema mkamate, msikamate, naendelea kulitia jina Bwana, naendelea kulitia Bwana. Hapo ndipo Bwana akashuka. Aliposhuka akamponya na madhara ya simba kwa sababu tu ya uamsho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mara nyingi watu wenye msimamo wakiwa na msimamo huwa wanageuza kibao. Kama Mungu alidharauliwa, alikuwa anataka afutwe Mungu, azimishwe Mungu. Matokeo yake Mungu azimishwi, anauwashwa moto. Wa Danieli badala ya kumzima Mungu wake, badala ya kuzima maombi yake, akauwasha moto na Mungu akainuliwa, na badala yake Mungu akatangaza kwamba tutaenda kwa viwango vya Danieli anavyoomba. Watu wote tutaanza kuomba, uamsho unatokea na uamsho unatokea kwa watu wachache tu ambao wana msimamo, wamesimama imara, au kwa mtu mmoja ambaye amesimama pamoja na Bwana. Bwana atafanya muujiza na tukio sio la kawaida litasababisha pale ulipo pageuke, wamgeukie Mungu wako kwa sababu ya roho unayomwamini na msimamo ulionao, kwa sababu ya kutokatisha tamaa. Sema amen.
Naomba simama juu pale ulipo. Simama juu pale ulipo. Tezi unaweza kusimama tukamwabudu Bwana chini ya neno la Bwana. Asante Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu.
Shuka tena, Roho, shuka tena, ewe Roho, shuka tena, Roho, shuka tena, mwite Roho, shuka
Hebu tuimbe wote, tuimbe wote.
ewe Roho, shuka tena, Roho wa mbinguni, shuka tena, ewe Roho, shuka tena.
Hebu ngoja kidogo, subiri kidogo. Mwimbaji wetu sio mwimbaji wenyewe. Ukiwa umesimama hivyo, nisome andiko kisha tutaendelea. Nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamuombolezea kama vile mtu amuombolezavyo mwanawe wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza.
Sema amen. Sema amen.
Amen.
Roho Mtakatifu amimine roho ya kulia.
Ni kilio changu,
Tutaendelea na masomo ya uamsho.
Bwana mimine roho ya kugua na kulia na kumtafuta Bwana, kama vile unaomboleza kupoteza kitu cha thamani. Roho ya kulia inaposhuka, roho Bwana atashuka. Roho ya kulia inaposhuka juu yako, vilivyoliwa na madubadu, vilivyomezwa vitarejeshwa. Kama umemezwa, mezwa na magonjwa, mezwa na matatizo, mezwa na umaskini, mezwa kukata tamaa, Roho Bwana anaposhuka, shuka ndani yako, tapanza kunena, hiyo shida zote zitang'olewa, zitaondosha. Roho Mtakatifu akishuka atang'oa uchungu wote na matatizo yote. Roho akishuka wa kuomba, shida zote na tabu zote na majaribu yote unayopitia utayashinda, na mapepo yote utayashinda, na vita zote utashinda. Utapokea kila mpenyo, kila kona. Umeingia hapa una shida, mpe nafasi Roho Mtakatifu, mpe nafasi Roho Mtakatifu, mwambie niko hapa, uniguse, unitembelee, na Bwana atashuka, atamimina mafuta, atamimina ndani yako. Kuna kitu kinazaliwa, kuna kitu kinazaliwa, kuna kitu kinatokea. Ribo roba sapa raba kasha rike seko. Twende tumwabudu Bwana.
Urekasa karabasa. Rika makasata makasha. Labakasata.
Siku ya Pentekoste
Nyosha mkono mbele za Bwana. Mungu atakufanya upya. Usichukulie mazoea, usichukulie poa, usichukulie kawaida ibada hii. Kuna kitu Mungu anafanya, kuna nguvu ziko mahali hapa. Kuna kitu Mungu atakukarabati. Hata kama umejazwa, atakuvika
nguvu ya kupambana na jaribu lako, ya kupambana na jaribu lako, roho ya kupambana na shida ulionayo, roho ya kupambana na majaribu ulionayo, roho ya kupambana na vita ulionayo, usiyoijua na unayojua, roho umefungwa na giza, Roho Bwana ashuke akufungue kama alivyoshuka kwa Petro akafungua.
Nyosha mkono mbele za Bwana, sema: Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu. Peke yangu siwezi kung'oa mlima huu, ni mlima mkubwa, siwezi peke yangu kushinda vita niliyonayo. Roho Mtakatifu, shuka kunisaidia, shuka kunisaidia, shuka kunisaidia kuomba, shuka kunionyesha, shuka kunionyesha adui, shuka kunitia nguvu, shuka kunibariki kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, shuka ndani yangu, shuka ndani yangu siku ya leo, saidie kuomba, roho ya kuomba na kuugua na kulia, napokea, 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 napokea kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Baba, omba pale baba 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 baba. Baba tutie nguvu, Baba tutie nguvu, tie nguvu Baba, tie nguvu Baba, tie nguvu Baba, tie nguvu Baba, shuka na baba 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 baba. Riko raba, omba, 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 omba. Roho Mtakatifu anahitaji utulivu na usikivu. Utashangaa unashukiwa na Roho ya Bwana. Kuna nguvu, utaanza kuomba. Roho ya maombi iliyopoteza, upako uliopoteza, maombi uliokuwa unaombaga zamani, maombi yaliondoka, yamekimbia kwa sababu una muda nao. Oh, ukame uondoke kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu akufundishe kupigana vita, akufundishe kubarikiwa, akufundishe kufanya biashara, akufundishe kujitakasa,
Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, weke mahali pa juu, palipoinuka sana. Rina raba baba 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 ribo robo robo bobo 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 la baba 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 la berebo koto raba baba baba la berebe baba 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 baba. Baba, katika jina
Pokea nguvu, pokea
Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, shika sasa, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, tia katika jina la Yesu.
Pokea nguvu mpya, pokea upako mpya, pokea upako
Roho ya Bwana juu yako, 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 Roho ya Bwana, Roho ya Bwana.
Uharibifu wa kila namna.
Pokea nguvu ya Bwana, pokea nguvu ya Bwana, pokea nguvu ya Bwana, pokea nguvu ya Bwana. Kila pepo, kila pepo, kila mateso, kila maumivu, kila vifungo, kila shida, toka moto. Roho shuka kumsaidia, shuka kumsaidia, shuka kumsaidia, shuka kumsaidia, shuka kumsaidia, shuka kumsaidia. Pokea uweza Mungu wewe, uwe Mungu akuone, kila hajawahi kukuona kwa jina la Yesu. Naomba endelea kuomba watu pale ulipo, hebu endelea kuomba, hebu endelea kuomba, endelea kuomba. Roho Bwana anatunza, acha uvivu. Naomba usikae, usikae, sijasema watu wakae. Lazima moto wa Bwana. Simama pale ulipoomba, simama pale kama sio ugonjwa, simama pale ulipoomba. Baba, katika jina la Yesu, naachilia moto wa Roho msaidie kwenye maisha, kwenye mapito, kwenye vita, kwenye laana, kwenye giza, kila pepo, kila giza, pepo la umaskini, pepo la laana, pepo la giza, pepo la ugonjwa, pepo la ushindi, moto, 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 chia, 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 piga, piga mchawi, piga mchawi, piga mchawi, piga moto.
Ya kukusaidia kwenye usichana wako. Pokea moto, kuna nguvu inatembea, kuna moto unashuka. Moto wa Yesu, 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 moto wa Yesu. Piga adui, piga adui, piga hiyo roho kwa jina la Yesu. Piga
Katika
jina la Yesu. Naalika uwepo wa Bwana, naalika nguvu za Bwana, naalika moto wa Bwana. Moyo wenye huzuni, moyo uliochoka, funguka sasa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, kutana na shida ya moyo wako, kutana na shida yako. Moto, moto, moto. Fungua, weka huru katika jina la Yesu, weka huru kwa jina la Yesu, weka huru kwa jina la Yesu, weka huru kwa jina la Yesu. Weka, na kuona adui, na kuona adui ndani yake, na kuona adui umejificha, na kuona adui kwa mamlaka ya Bwana. Chomoka, chomoka
Kwa jina la Yesu. Robo sata bakarabash. Rinda rababobobobobos. Rabababokora basata labish. Rika baba. Msaada wa Bwana, msaada wa Roho Mtakatifu, msaada wa Roho Mtakatifu, msaada wa Roho Mtakatifu, msaada wa Roho Mtakatifu.
Pale usipoweza, pale uliposhinda, pokea Roho Mtakatifu.
Nyosha mkono wako juu, sema asante Roho Mtakatifu, sema asante Roho Mtakatifu kwa sauti. Tena, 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 endelea tena, endelea kusema, endelea kusema, endelea kusema. Rika, endelea, endelea. Robo koba kora bako robo roba sata labika. Ripo roba koba koro sopo robosh. Roho Mtakatifu naye kushukuru sasa. Roho Mtakatifu naye kushukuru.
Shuka ndani yake, mbatize kwa moto,
Vike nguvu za kushinda.
Roho Mtakatifu,
Tokezee sasa, guse sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Mungu mzima, katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante Baba, katika jina la Yesu. Simama juu kidogo. Roho wa Bwana awe na wewe. Roho Mtakatifu awe na wewe. Roho Mtakatifu awe na wewe katika kazi zako. Roho Mtakatifu awe na wewe kwenye chumba chako. Roho Mtakatifu awe na wewe kwenye njia zako. Roho Mtakatifu awe na wewe katika maeneo unayochukua muda mwingi.
Roho Mtakatifu alete penyo
katikati ya maisha yako. Roho Mtakatifu aseme na wewe
kwa jina la Yesu.
Ugumu anaopitia mtoto wako kwenye maisha,
navunja kwa jina la Yesu. Ugumu wa kiuchumi, yule pepo ameweka ngome katika maisha yake kwamba asifanikiwe, na ivunja ngome kwenye uchumi kwa jina la Yesu. Na ivunja ngome iliyozuia uponyaji kwenye maisha yake, na ivunja kwa jina la Yesu. Na ivunja ngome kwenye ndoa iliyoweka uzibe na kuzuia, na iangusha. Roho Mtakatifu ashuke, pasue mwamba kwa jina la Yesu,
kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, mvue vazi vike vazi
jeusi, jeupe,
funike na vazi la
Roho Bwana
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tulia hivyo hivyo, weka basi pala bila ramba baba robo koshakata la bila lamba baba robo sata la bish. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, kuna kuhitaji Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anahitaji katikati yake. Roho Mtakatifu Bwana, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu,
kutana na haja yake, kutana na moyo wake. Roho Mtakatifu
Yote yaliyokuwa magumu, ambayo ulimletea Ibilisi, leo ulimletea Shetani,
Vunja kwa jina la Yesu, vunja kwa jina la Yesu, vunja kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu anaugua juu yako. Roho Mtakatifu analia. Roho Mtakatifu anaugua. Roho Mtakatifu analia. Anaugua kwa ajili yako. Anaugua kwa ajili yako. Fungulia moyo tu. Kuna msaada ameuleta. Akija ndani yako, kuna kitu anafanya cha kukushangaza. Kuna wepesi anafanya. Kuna furaha ya ajabu inamimina ndani yako. Kuna nguvu ya ajabu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante, naona Roho Bwana. Roho Bwana ana kiu juu yako. Ana kiu juu yako. Anakuhitaji kwa nafasi tu. Kuna msaada wake katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Asante Yesu. Asante Bwana. Asante Baba. Funika macho yako. Baba, tunahitaji msaada wako. Tunahitaji msaada wako kuliko jana, kuliko miaka iliyopita. Huku mbele ya maisha tunakuhitaji wewe. Tunahitaji msaada wako. Tusaidie Baba. Wakati huu Mungu Baba, katika kila maeneo na kila familia, katika maeneo ya kazi, maeneo ya biashara, maeneo katika wiki hii, Baba ukawe pamoja nasi. Ratiba ya wiki ukaiponye, ukaiguse Mungu, ukatuguse sote. Uwe pamoja nasi kupitia mkono wako ulio hodari, mkono wa uwezo, mamlaka na ushindi. Asante Roho Mtakatifu. Kuna mambo mimi siyawezi. Kuna mambo mimi siyawezi Baba. Kuna mambo mengine siyawezi. Ila wewe unayaweza. Wewe unayaweza. Kuna mambo siyajui. Wewe unayajua. Nisaidie Bwana. Nisaidie Roho Mtakatifu. Saidia kila mmoja katika jina la Yesu. Asante Baba, msaidie kijana huyu, msaidie binti huyu, msaidie mama huyu. Mungu, uwepo wako na nguvu zako tunahitaji katikati yetu. Mara tunapoondoka hapa, uwe pamoja nasi, tufunike na Roho wako na nguvu zako tena Baba, katika mkono wako hodari. Kuna ratiba zingine zinaendelea na maombi mengine yanaendelea na ibada zingine ambazo zitaendelea jioni. Mungu Baba, ukawepo pamoja nasi katika maombi ambayo tutaendelea mahali hapa, kwa mkono wako na uwezo wako. Bariki ibada tutakayoendelea, bariki idara mbalimbali, bariki Mungu huduma mbalimbali, bariki ratiba nzima. Tunajifunika katika mkono wako na uweza Baba, tunapoondoka nami katika Yesu nasema pokea sifa, pokea utukufu na mamlaka katika jina la Yesu. Mungu akubariki, twende na amani Yesu Kristo aliye hai.
Vijana msitoke nje.